Pwani Youth Network na Plastiki Rafiki CBO wameingia katika ushirikiano wa kuchakata taka za plastiki katika kaunti ya Mombasa katika makazi yasiyo rasmi ya Bangladesh. Akizungumza wakati wa zoezi la usafishaji jamii na uzinduzi wa mradi wa uchakachuaji kwenye makazi yasiyo rasmi ya Bangladesh, mkurugenzi mtendaji na mwanzilishi wa Pwani Youth Network Bwana Alfred Sigo alisema mradi huo unakusudiwa kuchakata nyenzo zinazoweza kutumika tena kuwa mali ghafi muhimu na kuzirudisha kwenye mnyororo wa usambazaji wa watengenezaji wa plastiki.
So for a couple of years today, Kenya has banned single-use plastic. But what we have still in the community, we are seeing that majority of people are still using plastics. We are not saying that we shouldn't use plastics, but it is so important that if we use it, then we should recycle it. And that is why we are actually not only cleaning up this place, but also educating the community on the need for them to use less plastic, for them to recycle what they have, but for them to also ensure that they avoid using single-use plastic because it is hard to recycle such. So today here we are launching two products. One of them is a shredder that is shredding plastics into small pieces. Then a molder that will actually mold it into other valuable items that can be used or reused in the households we come from.
Mkurugenzi mtendaji huyo pia ameitaka serikali ya kaunti ya Mombasa kutoa suluhu la kudumu katika kukabiliana na tishio la taka ambalo linazonga jiji hilo la watalii.
My call to the new county government is that they need to be proactively collaborate with us who are doing plastic programs or plastic waste programs. They need to collaborate with the youth, and they need to strongly engage the youth in the fight against plastics or in the fight against single-use plastic for us to achieve a Mombasa free from plastic waste.
Plastic Rafiki ni klabu inaongozwa na wanafunzi katika Shule ya Kimataifa ya Kenya yenye makao yake makuu mjini Nairobi. Inahusika katika kupambana na uchafuzi wa plastiki kwa kuwezesha jamii kujipatia riziki kwa kuchakata plastiki kupitia kuunda mbinu za utengenezaji na miundo ya bidhaa.
I'm coming from a community-based organization called Plastiki Rafiki, started in Nairobi. We currently have 12 workshops all over the country focusing on recycling just taka-taka plastic from the street and turning it into useful products that can be used in your home, as decoration, all over the country. I'm very excited to be here in Mombasa in Bangladesh and opening our new workshop right here behind me, the Plast Safi workshop. We have two new machines. I'm hoping that this workshop not only, of course, cleans up the environment and provides countless jobs to the community, but also inspires people all over Kenya and all over the world to take up their own efforts in this fight against climate change.
Kila siku wastani wa tani 2,000 za vitu vya plastiki huagizwa kutoka nje au kuzalishwa nchini Kenya, huku tani 100 za taka zinazohusiana zikiishia kwenye mito na bahari ya Hindi. Na baadhi ya ripoti zinaonyesha kuwa hadi asilimia 50 ya hizo ni kwa madhumuni ya utumizi mmoja, hutumika kwa muda mfupi tu. Lila Hamad, Pwani.